Sikiliza Injili ya siku hii ya leo na pengine kuifuatilia kwa undani sana. Kama tungeweza kufanikiwa na kujaliwa talanta ya uchoraji, hii ni picha nzuri sana tunaweza tukaichora, kwa sababu Injili ya leo tunaweza tukagawanya katika sehemu mbili, na sehemu ya kwanza inayoangazia mwanga, ambapo imewakilishwa na Maria Magdalena na mwenzake waliofika kaburini asubuhi na mapema, wakaweza kukuta kwamba mwili wa Yesu haumo kaburini. Na tunaambiwa wanawake walitoka kaburini upesi kwa hofu na furaha nyingi, na wakapiga mbio wapasha wafuasi wake habari. Lakini mara wanakutana na Yesu, na Yesu anawasalimu. Ni siku ya kwanza hofu ilitanda Ijumaa Kuu, na giza tunaambiwa kwamba liliweza kufunika nchi kwa masaa 3 kuanzia saa 6 hadi saa 9, wakati ambapo Yesu alikata roho. Na pengine wewe na mimi tuliposikia jinsi ambavyo giza lilitanda kungali bado mchana na kukabaki na giza kwa masaa 3, sijui nini ambacho kilikuja katika mawazo yako. Si kawaida tukio kama lile kuweza kutokea na giza kuwepo mchana na giza lile kudumu kwa kipindi cha masaa 3. Lakini pengine tulipenda kukumbushwa juu ya matukio yale 10 ambayo yaliweza kutendeka kule Misri, wakati ambapo Farao aliweza kuwazuia wana wa Israeli wasiweze kutoka katika ile nchi walipoteseka kwa kipindi kirefu sana. Ukikumbuka tukio la 9, kabla Mwenyezi Mungu hajaweza kuagiza maafa yaweze kutendeka ya wazaliwa wa kwanza wa Misri, kilichotangulia tukio lile ilikuwa ni giza iliyofunika nchi ya Misri, na baadaye ndipo kulitokea maafa ya wazaliwa wa kwanza. Na hapo ndipo tunaelezewa ya kwamba Farao aliposhuhudia wazaliwa wa kwanza wakifa, miungu yao ikianguka kuonyesha kwamba haina nguvu dhidi ya Mungu wa Israeli, hapo ndipo alilegeza msimamo wake na akaweza kuachilia wana wa Israeli. Kwa hivyo tukio kama hilo, Giza iliyofunika nchi ndiyo hiyo giza ambayo tuliweza kushuhudia kabla Yesu hajakata roho, giza kuweza kuifunika dunia, lakini zaidi kuonyeshwa kwamba giza haikuwa na uwezo dhidi ya mwana wa Mungu. Kukata kwake roho na saa yule askari aliyechoma ubavu wake Yesu Kristo ndiye aliyesimama na kushuhudia na kusema kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Matukio mbalimbali na miujiza iliyotendeka wakati ambapo Yesu aliweza kutundikwa juu ya mti wa msalaba. Tunaweza tukazungumzia matukio mengine yaliyotendeka wakati ambapo Yesu alitendewa ule ujeuri. Maana mnaweza mkakumbuka hata tukio lingine, tetemeko la ardhi, Yesu alipokuwa ametundikwa juu ya mti wa msalaba. Tukio linalotukumbusha wakati ambapo Musa aliweza kukwea katika mlima Sinai, na akiwa kwenye mlima ili aweze kupokea amri zake Mungu Mwenyezi, tetemeko nzito liliweza hata kutetemesha ule mlima ambao Musa aliweza kukwea, ndipo baadaye aweze kupokea zile amri zake Mungu Mwenyezi. Ndugu wapendwa, Yesu amefufuka. Yesu hayumo kaburini. Maria Magdalena na kina mama wenzake ambao walikuwa na ujasiri wa kuweza kufika kaburini asubuhi na mapema, licha ya hofu waliokuwa nayo, wao wanafurahia wanapokutana na Yesu mfufuka, na ndipo tumeambiwa kwamba waliweza kumkaribia, wakamshika miguu, wakaweza kumwabudu. Nafasi ambayo wewe na mimi tunapewa ya kuweza kumwabudu Yesu Kristo kwa njia ya kipekee sana katika maumbo ya mkate, kila wakati tunapopata nafasi ya kumwabudu katika nyumba hii takatifu. Waliomwabudu Kristo mfufuka ni hawa akina mama waliopata ile bahati. Na Yesu anawapa matumaini, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, huko wataniona. Kila wakati Yesu anatutangulia kuelekea katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anataka wewe na mimi tuwepo ili tuweze kukutana na Muumba wetu. Lazima tuchunguze ni wapi tunapoenda kukutana na Yesu. Yesu ametangulia mitume wake kwenda kule Galilaya alikoanza kulihubiri neno lake Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo mahala ambapo safari ya imani ya mitume wake ilipoanzia, huko ndiko anakowarudisha ili wapate kukutana na kufanya upya imani yao ile ambayo ilikuwa imejaribiwa kwa kiwango kikubwa sana. Alipokamatwa, watu walimtoroka licha ya ahadi walizokuwa wametoa. Kuna ahadi nyingi ambazo tumezitoa kwake Mungu Mwenyezi ya kwamba tungependa maisha yetu yaweze kuambatana na kusudio ama mapenzi yake.